Unajua kuna wakati ambao
Tunakubaliana? Mm.
lazima ukubali kwamba mimi ni feeder ama mimi ni user.
Mm.
Ukichagua kuwa feeder, utatafuta wachezaji wazuri wenye vipaji vikubwa ambao unakuja kuwa expose, alafu kubali hasara itakayotokea.
Mm.
Guys, sio tunamwona ASEC Mimosas. Achana na kwamba yeye mwenye anawatengeneza, lakini hata wale anawasajili. Kwani hawa kina Aziz Ki hajawatengeneza yeye, kawasajili, si ndio? Ukichukua watu kama kina Pacome Zouzoua, sikawasajili, wamekuja pale wameclick na wanaendelea kufanya vizuri. Swala ni nani ambaye ana scout ya wachezaji, na swala ni nani ambaye anahakikisha kwamba wachezaji hawa ni bora kwenye kiwango ambacho nakihitaji. Huwezi ukawa na wachezaji ambao wewe unaenda kuchukua sehemu ambayo hata mtu mwenyewe wa kawaida tu anaweza kukwambia huyu mchezaji wa kawaida. Kuna mchezaji mmoja ambaye siwezi kumtaja jina, lakini nafahamu kwamba alikuwa anahitajika kwenye hizi timu mbili, lakini yupo Singida.
Tayari ushamaliza hapo.
Yupo Singida. Alikuwa anahitajika na hizi timu mbili, na wao ndio mmoja alikuwa wa kwanza kutuma offer. Sijui alishindwa nini kuconclude deal, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe alikuwa anaipa kipaumbele hiyo timu. Lakini baadaye mambo yakaja akapinduka, akaenda Singida. Singida ana uwezo, ana nguvu hiyo ya ushawishi kuliko Simba. Na ukija ku Singida na pesa kubwa kuliko Simba, ukija ku question kwenye namna rahisi tu, wala huwezi ukaona hiyo sababu. Na amekuja Singida sio kama na nani, anabahatisha, anafanya kazi hasa inaonekana. Kila mtu anajua ubora aliokuwa nao. Leo hii unataka kuniambia kweli yule Damaro Camara alikuwa na bei mbaya hivyo sokoni?